Naitwa Vumilia Yakobo Mashauri, mwenyekiti wa mtaa Imarang'ombe. Bila shaka mimi nina maombi kama mawili. Ombi la kwanza, mtaa wa Imarang'ombe tumeunganishiwa maji, lakini tunaomba watuunganishie maji majumbani wenye uhitaji, kwa sababu tuna visima mbili tu. Tuliomba kuongezewa, hatujaongezewa.
Mimi jina langu ninaitwa Busukutimu Kuteshile, ndio jina langu. Shule ya msingi kuna tatizo ambapo linanipatia kero. Shule ya msingi kuna maji hapa, kuna bomba, lakini lile bomba sijajua kwamba linafanya kazi gani. Mimi natosha ushuru, kila mtoto nalipia shilingi 700 mwisho wa mwezi. Nyumbani kuna watoto watatu wanasomea pale, lakini mpaka sasa hivi hiyo hela ninatoa inaenda wapi wakati bomba la serikali lipo?
Kwa jina naitwa Boniface James. Huu mradi wa maji haujafika katika kila eneo. Umepita tu mradi wa maji wa moja kwa moja, lakini hatujapata kusambaziwa mradi wa maji, Mheshimiwa Mbunge. Sasa tunaomba na hili sisi wakina mama, ili tuwatue ndoo, na hata sisi vijana tupate sauti ya kuongelea, hasa vijana wa CCM tunapokuwa tunahamasisha, tuende tukahamasishe vizuri wakina mama, tusipate maswali mengi. Mheshimiwa, nilikuwa naomba huo mradi wa maji tuupate.
Kwa kuanzia, tunaboresha kituo chetu cha pale Igombe kwa kujenga kituo cha tiba ya maji, kupanua kituo cha tiba ya maji. Lakini pia tunaenda kuboresha mtandao wa mabomba katika eneo hili la Sangabuye. Tumeshatenga shilingi milioni 200 ambapo tunashirikiana pia na wenzetu wa RUWASA kuhakikisha kwamba maboresho haya yanafanyika na yanakamilika katika eneo hili. Hii itakwenda sambamba na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji tunaita magati. Tumetenga vituo 20. Lakini pia tunaenda kusogeza mtandao wa maji kwa watu wale ambao wako nje ya mita 60, kwa sababu sheria zinatulazimu kumuunganishia mteja aliyepo ndani ya mita 60 kutoka bomba kuu la usafirishaji. Sasa kuhusiana na maunganisho ya maji majumbani, ni kweli tuna maombi ambayo yalishawasilishwa na tayari wateja hawa zaidi ya 10 walishalipia. Changamoto tulionayo ni kwa sababu tumeingia mwaka mpya wa fedha, maanake tunalazimika kuagiza vipuri au vifaa vya maunganisho kwa pamoja. Hatuwezi kumuunganishia mteja mmoja mmoja kwa sababu itakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo MWAUWASA inachofanya ni kuagiza mzigo mkubwa wa vifaa vya maunganisho, na tayari tumeshafanya hivyo. Tunasubiri vifaa viwasili ili tuweze kuwaunganishia. Tunaomba uvumilivu na tuko mbioni kufanya maunganisho hayo. Swala la mgao wa maji katika eneo hili, ndugu zangu, tunatambua kwamba kuna ongezeko la watu ambalo ni linapita uwezo wa usambazaji wa maji, na ndio maana tunaboresha miundombinu mara kwa mara. Katika eneo hili tunapata maji kutoka kituo cha Kayenze, lakini maji yale hayawezi kutosheleza kama tunavyohitaji masaa 24. Tunalazimika kufanya mgao ili angalau watu sehemu tofauti tofauti wapate maji japo kidogo. Kwa hiyo tuendelee pia kuvumiliana kwenye hili. Tunatambua maji ni uhai na kila mmoja anahitaji maji. Jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba hali hii itakwenda kuisha. Kuhusu gharama za maunganisho kupunguzwa, ndugu zangu, sisi MWAUWASA tunaendesha taasisi hii kwa mujibu wa sheria, na MWAUWASA inaongozwa pia na chombo kinachoitwa EWURA. Kwa hiyo gharama hizi hazikupangwa na MWAUWASA, bali zinatokana na miongozo ile na taratibu na sheria za EWURA. Kwa hiyo tuendelee tu kupokea kama ambavyo tumeletewa, na sisi hili liko nje ya uwezo wetu. Tungetamani sana kupunguza gharama, lakini kwa sababu tunaongozwa pia inabidi tuende na hali hiyo. Hili swala la mtandao haujaenea maeneo yote, hili nimekwisha eleza kwamba tuko katika mipango ya kusogeza mtandao. Ni swala la muda, lakini tumeshaiweka kwenye mpango yetu. Swala la bomba la maji la shule ya msingi kuchangia bili, hili nafikiri Labda niongelee hili swala la mradi wa vyoo. Ni kweli MWAUWASA imesimamia ujenzi wa vyoo shule hii, lakini lengo lilikuwa ni kuokoa hali iliyopo. Vyoo ni vichache na wanafunzi kwa maana watumiaji ni wengi. Tumejenga vyoo hivyo kwa kutambua kuwa kwa sababu ni jamii inayohusika, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapunguza hii adha ya ukosefu wa vyoo angalau kwa hiki kidogo tunachokipata, kwa maana ya maji haya yaliyopo ambayo hayatoshelezi, basi tusiache vyoo vikatumika isivyo. Ndio maana tunaona kuna kamchango kidogo, lakini ukilinganisha na gharama ambazo zingeweza kutumika iwapo kutatokea mlipuko wa magonjwa, tunaona kwamba huu mchango kidogo ungeweza kusaidia watoto wetu wasiweze kupata magonjwa ya mlipuko.
Swala la maji limezungumzwa hapa. Kumekuwa na changamoto kubwa ya swala la maji, lakini sasa hivi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tunao mradi ambao ni wa milioni 869 unaokwenda kuboresha kile chanzo chetu cha Igombe ambacho kimekuwepo pale, lakini ubora wake kidogo umepungua na maji yalikuwa hayatoki vizuri. Hicho tayari kinajengwa au kinaboreshwa kipindi hiki, lakini bado tayari wako site eneo la Kabangaja kwa ajili ya kuanzisha chanzo kingine cha maji, na chanzo hicho kitakuja kusapoti hiki cha kwetu ambacho tulikuwa nacho. Kwa hiyo swala la maji ni la muda mfupi tu. Baada ya muda, pamoja na maji ya DP ambayo yanasema watu wanataka wawekewe bombani, bado tutakuwa na maji mengi na fursa ya kutosha kuweza kupata maji. Mradi mkubwa wa Butimba nao unakaribia kuisha, ambao utakwenda kuhudumia wenzetu maeneo ya Nyamongoro kule, lakini Capri Point itaelekezwa tena kwetu huku Ilemela. Kwa hiyo vyanzo vyote hivyo vikikamilika, swala la maji litakuwa historia. Mama Samia oye! Mama Samia safi!